Karibu sana tuandamane kwa takriban jisaa jizima ni kupasha taarifa zilizojiri katika kila pembe ya taifa hili la Kenya. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu huyo hapa wa ishara ni Meresha Uwiti. Serikali imezindua mpango wake wa kwanza wa kukabiliana na dhulma za kingono dhidi ya watoto. Mpango huo umezinduliwa kufuatia ongezeko la visa vya dhulma za ngono dhidi ya watoto mtandaoni. Kulingana na shirika la UNICEF, asilimia 6 ya watoto humo nchini wametuma picha au hata video zinazoonyesha mwili wao mtandaoni, huku asilimia 14 ya watoto wakiwa tayari wamekutana na watu wasiowajua ana kwa ana ambao waliwasiliana nao kwa mara ya kwanza mtandaoni.
The risk of abuse is obvious. And let's remember, ladies and gentlemen, that the internet does not forget. And the trauma the children face when they are subject to this kind of exploitation and abuse stays, and it stays on and on. So we have to work together to help children benefit from the opportunities that the internet brings while rigorously safeguarding children from the risks and threats of harm.
In the world that is increasingly shaped by rapid evolution and adoption of digital technologies, the internet is a tool for children to engage in a very empowering way. But I also want to add it is a double-edged sword. Hence the strategy we are launching today so that we use this digital environment for the good and at the same time be aware the dangers that internet poses.
Unprecedented access to the cyberspace exposes children to online child sexual exploitation and abuse. In this digital age, the cyberspace is increasingly becoming complex, requiring any responsible society to do all that it can to safeguard our children and even adults, in particular, due to their vulnerabilities in this space. It is therefore important to empower children with knowledge and skills of navigating the internet and reaping maximum benefit while ensuring their safety while online.
Huku hayo yakijiri, waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i ametangaza operesheni ya siku 21 kupigana na wezi wa mifugo katika bonde la Kerio.